Praise be to Yahweh Bahashem Yahawashi Bahashem Rakakadash. Labahana to the apostle and leader of Brimstone. Peace, blessing, salutation to the Akim pushing this truth. Na niko hapa njia panda kuhubiri Injili. Kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4. Huyu ni Mungu alikuwa anaongea na Danieli kupitia malaika wake Gabrieli. Nitasoma Danieli 12 mstari wa 4. Lakini ewe Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka. Kwa hiyo huyu ni Mungu alikuwa anamwambia Danieli ayafunge maneno ya kitabu hiki. Kitabu hiki ni kipi? Biblia nzima. Mpaka itakapofika kipindi maarifa yataongezeka, ambapo ndio muda ambao tulioko sasa hivi. Kwa hiyo tunaona hapa sio tu kitabu cha Danieli kilifungwa, ni karibia Biblia nzima. Ndio maana ukienda huko kwa wachungaji na mapasta wanakwambia kitabu cha Danieli na Ufunuo kimefungwa. Lakini leo tutaenda kuona kama kitabu cha Danieli au Ufunuo kimefungwa. Kimefungwa mpaka lini? Nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo 9. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Kwa hiyo Ufunuo ni moja kati ya vitabu ambavyo kila siku kanisani wanawaambia vimefungwa. Kila ukiuliza unaambiwa kimefungwa. Kimefungwa mpaka lini? Shida inakuja hapo. Kwa hiyo nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo. Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Tunapoongelea kuzimu, sio sehemu ambapo kunafuka moshi, kunawaka moto. Tutaona huku mbele alikuwa anaongelea nini. Kuzimu mara nyingi inamaanisha hali ya chini. Ndio maana utumwa watu walikuwa wanaita ile ilikuwa ni kuzimu, kwa sababu mateso watu waliopitia utumwani hayakuwa ya kawaida. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, juu na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Kwa hiyo nitaruka. Hii ni Ufunuo 9 mstari wa 12. Nitasoma kwa nguvu. Anakwambia ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Kwa hiyo mtu unaposema ole unamaanisha nini? Ole ni kitendo chochote cha mtu kuwa katika huzuni. Mtu akikwambia ole wako inamaanisha upo katika hali mbaya. Kwa hiyo Biblia kwenye Ufunuo inakwambia ole wa kwanza umepita na tazama ole mbili zinakuja. Kwa hiyo hapa duniani kwenye historia kuna ole tatu. Kuna matukio makubwa matatu yatatokea kulingana na unabii ambayo Mtume Yohana anayaita ole. Na tulivyotoka kwenye kitabu cha Danieli anakwambia maneno ya nabii yalifungwa mpaka siku za mwisho.
Kwa hiyo kipindi watu watakapofungua hizi nabii na kuanza kusoma, ule ole wa kwanza utakuwa umepita na ule ole wa pili utakuwa umepita. Kwa hiyo Ufunuo 9:12 inakwambia ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Maana ya ole ni nini? Maana ya ole ni hatari. Ukiambiwa ole wako inamaanisha upo katika shida. Kwa hiyo Yohana anakuambia kuna ole moja imepita, baada ole mbili zinakuja. Na ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 9 alikuwa anaongelea ole wa kwanza ilikuwa ni vita ya kwanza ya dunia. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 9 kushuka mpaka 12, utajuaje hilo? Kwa sababu ya vitu alivyokuwa anavielezea pale juu. Funuo au nabii zimeandikwa kwa mafumbo. Na Mungu amekwambia kwenye kitabu cha Danieli hatafanya kitu chochote pasipo kuwafunulia watumishi wake mambo ya hizi nabii. Kwa hiyo tumeona ole wa kwanza, bado ole mbili, na ile ole ya tatu ndio tunaielekea. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 9 kuanzia 12 kwenda chini unaongelea siku ya Bwana ambayo itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Mpaka manabii wamekwambia huo utakuwa ni ole wa mwisho. Baada ya huo ole hautakuwa ole mwingine. Kwa hiyo vita zinazotokea duniani, hususan vita ya kwanza, ya pili na ya tatu, vyote vilikuwa vimeandikwa kwenye vitabu vya nabii, kwa sababu hizo vita ziliua watu wengi sana na zilijumuisha karibuni mataifa yote hapa duniani. Naenda mstari wa 13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita. Na hawa malaika wapo saba, wanapiga baragumu saba, na hizo baragumu saba zinamaanisha mapigo saba. Na namba saba sio kwamba mapigo hapa duniani yatakuwa saba tu. Namba saba kwenye Biblia inamaanisha ukamilifu. Kwa hiyo ukiona malaika wanapiga baragumu saba, sio kwamba mapigo yatakuwa saba. Namba saba kwenye Biblia inamaanisha ukamilifu, au kwa Kiingereza tunasema completion. Kwa hiyo mapigo yatakayokuja duniani kwa hao malaika saba waliokuwa wanapuliza baragumu yatakuwa ni ukamilifu wa mapigo, sio saba tu. Nitarudia. Ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Mto mkubwa Frati upo pale Middle East. Kwa hiyo hii inakuonyesha ule ole wa tatu ambao ni vita ya tatu ya dunia itafanyika pale Middle East. Kwa jina jingine tunaita vale, tunaita bonde la Yehoshafati. Kwa Kiebrania Yehoshafati inamaanisha Mungu anahukumu. Kwa hiyo Mungu atayaita haya mataifa makubwa kwenye huu ole wa tatu ambao tunausoma kwenye Joeli na kwenye kitabu cha Ufunuo 9, kwenye sehemu ambayo kwenye Biblia wanakuambia mto Frati ambapo wale malaika wanne wamefungiwa. Wale malaika wanne ni wakina nani? Wale malaika wanne ni wale makerubi wanne wanaokaa kiti cha enzi. Kwa hiyo wale makerubi wanne wakisharuhusiwa, waliozishika pembe nne za dunia kuzuia uharibifu usije duniani, wakishaachiliwa, ndipo haya mapigo saba, ambapo saba nimekwambia ni ukamilifu wa namba, yataanza kufanyika. 15. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa, siku, mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Kwa hiyo watu wakisoma Ufunuo wa Yohana 9:15 huwa wanafikiria kwamba kuna siku dunia yote hii itakuja iharibiwe. Hii inaongelea ule ole wa tatu. Ndio maana nikakuanzia Ufunuo wa Yohana 9:12. Ule ole wa tatu inamaanisha vita ya tatu ya dunia. Kwa nini vita ya tatu ya dunia ni muhimu? Hii vita ya tatu ya dunia itagusa kila maisha ya mtu hapa duniani, kwa sababu itakuwa vita ya nuclear.
Na ukienda kidogo kwenye elimu, vita ya nuclear huwa ni hatari sana. Kwa hiyo hii vita ya tatu ya dunia ambayo itaua theluthi tatu ya watu ndio ule ole wa tatu. Na hii theluthi tatu ya watu ni yale mataifa yatakayohusika kwenye hiyo vita. Itaendelea. Na hesabu ya majeshi na wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000, nilisikia hesabu yao. Kwa hiyo hawa wapanda farasi, kwa maana nyingine, ukienda zaidi kwenye Biblia hapa tunaongelea vitu vinaitwa mabomu ya nyuklia, sio farasi kama farasi au wapanda farasi. Kwenye Biblia farasi huwa inamaanisha huwa inasimama kwa nguvu. Ukienda kusoma kwenye vitabu vingine vya nabii wamekuelezea hawa farasi ambao watakuwa milioni 200 ni farasi gani. Hii inaongelea mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo Biblia tu haikutaja kutakuwa na vita, mpaka imeelezea hiyo vita ya tatu itakuwaje. Biblia inaelekea kukuambia hiyo vita ya tatu itakuwa ni vita ya nyuklia. Na hii vita ya nyuklia itafanyikaje? Amekutajia mpaka mabomu ya nyuklia ambayo yatapigwa ambayo ni milioni 200. Wanasayansi wanakuambia mabomu 1,000 tu ya nyuklia yakipigwa hapa duniani, tunarudi kwenye kipindi tulichokuwa tunaishi kwa kukusanya na kuwinda wanyama. Kwa nini? Kwa sababu bomu la nyuklia likipigwa, kwanza hakuna kutumia umeme, kwa sababu lenyewe lina kitu kinaitwa electromagnetic pulse. Hiyo electromagnetic pulse huwa inaenda kwenye sehemu inaitwa kwenye anga. Wewe unapopiga simu hivi, yale mawimbi ya simu yanaenda kwenye anga kabla hayajafika kwa yule unayempigia. Yanaenda kwenye anga, yanasafiri mpaka kwa yule mtu unayempigia. Kwa hiyo vita ya tatu ya nyuklia ikitokea, zile particles za ile kemikali, zile kemikali zitaenda kurundikana kwenye anga. Kwa hiyo wewe yale mawimbi ya sauti ukipiga simu hayataenda kwa yule mtu. Ndio maana nimekwambia vita ya tatu ya dunia itamgusa kila mtu, kwa sababu vita ya tatu ya dunia ndio mwisho wa teknolojia. Hakutakuwa na elektroniki tena, kwa sababu vita ya tatu ya dunia itaharibu anga ambayo inasafirisha mawimbi ya dunia unaotumia kupiga simu na mpigia mtu. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia ni muhimu sana. Kama wakufundishi kanisani, ujue umepotea huko, kwa sababu hii teknolojia ambayo kila mtu anaikimbilia itakuwa ndo mwisho wake. Inaendelea. Sasa anaenda kuwaelezea hawa farasi ambao nimekwambia hawa sio farasi. Hii ilikuwa inaenda inaelezea kwenye ile ole wa tatu. Huu ole wa tatu ambayo itakuwa ni vita ya tatu ambayo inakuja, ambayo itakuwa ni vita ya nyuklia. Nimekwambia Biblia mpaka imeenda inakuelezea siku ya hiyo vita ya tatu, haya mabomu ya nyuklia yametengenezwaje. Ukumbuke huyu Yohana aliona hii vita. Unajua manabii walikuwa wanaona kitu kama kwenye television, sio hao manabii wenu ambao wanaota, hao walikuwa wanaona kwenye television. Kwa Kiingereza tunaita hologram. Kwa hiyo Yohana aliona vita ya tatu ya dunia, akawa anaelezea haya mabomu ya nyuklia yatakuwaje. Vita ya tatu ya dunia ni hatari sana. Serikali au kanisani hawatakuambia kwamba tunaelekea kwenye hatari ya vita ya tatu ya dunia. Na hiyo vita ya tatu ya dunia imeandikwa kwenye maandiko. Maandiko yamekuambia mpaka mataifa ambayo yatajumuishwa kwenye hiyo vita ya tatu ya dunia.